Oi, tunafahamu leo ni tarehe 14 Machi ya mwaka 2018. Ni siku ambayo imekuwa ikisubiriwa sana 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 sana, hasa katika upande wa burudani ya muziki katika East Africa na dunia kwa ujumla, bila kuisahau nchi ya Tanzania ambako anatoka Bwana Diamond Platnumz ambaye jina lake maarufu pia jina ambalo analitumia katika vyeti vyake vya kuzaliwa linasomeka kama Nasibu Abduli Juma. Lakini sio kesi. Kesi ni kwamba leo tarehe 14 Bwana Diamond Platnumz na timu yake kwa jumla yuko nchini Kenya kwa ajili ya kulaunch out ile albamu yake yenye nyimbo takriban 20 akiwashirikisha wasanii kutoka pande tofauti tofauti za kidunia na nyimbo tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba nyimbo 10 watu wameshazisikiliza, yani wanazifahamu kwani ni za miaka hivi karibuni na siku za hivi karibuni. Lakini pia nyimbo 10 watu hawajawahi ama hatujawahi kabisa kuzisikiliza hata siku moja, isipokuwa ni vipande vifupi fupi alivyokuwa akiviposti yeye mwenyewe Bwana Diamond Platnumz na kuahidi kwamba itakuwa ngoma kubwa. Tunafahamu kwamba album ambayo iko tishio mtaani ni ya Vanessa Mdee inayokwenda kwa jina la Man Monday, ambaye aliachia siku kadhaa zilizopita ama wiki kadhaa zilizopita na kuendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kuuzia, lakini pia katika rotations ya industry ya muziki hapa TZ na East Africa kwa ujumla, pia na katika upande wa mauzo imeendelea kufanya vizuri. Je, A Boy from Tandale itavunja rekodi gani? Tukifahamu kwamba Vanessa Mdee na Bwana Diamond Platnumz wote wanasimamiwa na Universal Music Group kama wasimamizi na wauzaji wa kazi zao worldwide, nikimaanisha kidunia zaidi, ukiacha platform za East Africa na Tanzania tulizozizoea katika mauzo ya albamu hiyo. Je, kutokana kuwepo na tofauti kati ya Diamond Platnumz na baby mama wake Zari the Boss Lady, je, leo hii Zari the Boss Lady anaweza akamposti Bwana Diamond Platnumz hata kumuishi siku njema katika launching out ya albamu yake? Kwa kuwa Diamond Platnumz amefikia stage kubwa sana ya kuamua kuwekeza pesa nyingi katika album. Tunafahamu Diamond ameendelea kufanya mambo mengi sana kwa mwaka 2018, umeendelea kuonekana ukiwa na mafanikio na kufikia malengo makubwa sana alikuwa ameyaweka long time ago, na watu tuliona kama hawezi kuyafikia. Watu tofauti tofauti wameendelea kuposti. Pia tumeendelea kuona interview tofauti tofauti zikimhusisha Bwana Diamond Platnumz akiwa kule nchini Kenya, lakini pia mgeni ambaye atahusika katika ufunguzi wa albamu hiyo kule nchini Kenya, ambaye yeye mwenyewe imethibitishwa kwamba sasa hivi atakuwepo ni Omarion kutoka nchini Marekani, ambaye ni hitmaker wa nyimbo mbalimbali, ambaye amewahi kumshirikisha pia msanii nguli wa R&B duniani anayefahamika kwa jina la Chris Brown na watu wengine tofauti tofauti. Je, A Boy from Tandale italeta mapinduzi yapi? Tunafahamu kwamba WCB wameendelea kuwa na njaa ya mafanikio tofauti tofauti, kwani baada ya mtu kufanya hit na mwingine anafanya hit. Je, baada ya Diamond Platnumz kuachia album, nani atamfuata? Na huyu atakayemfuata atapita njia zipi? Tukifahamu kwamba Diamond Platnumz jana katika mahojiano na kipindi kimoja, yeye mwenyewe aliamua kusema kwamba kila nchi, mfano Tanzania, tena atakuja kuilaunch albamu yake ya Boy from Tandale na atakuwepo mgeni ama msanii kutoka sehemu nyingine tena ya upande mwingine wa dunia ambaye atakuja kuhusika Tanzania, lakini pia nchini Rwanda hivyo hivyo, labda Uganda na sehemu nyingine zote atakazoenda kulaunch out ya albamu yake ya Boy from Tandale ambayo ina nyimbo zaidi ya 10, yani nikimaanisha 20. Lakini pia katika process za ku pre-order, Diamond ameshindwa kutaja exactly ile namba ya watu ambao wanaendelea ku pre-order albamu yake kabla ya leo kuiachia nje na kuanza kuuzwa rasmi, lakini inawezekana ikawa mauzo makubwa, kwani amesema anaweza akataja kikawa kiwango kikubwa zaidi ama kikawa kidogo, lakini tunafahamu Bwana Diamond Platnumz yeye ameendelea kufanya vizuri katika selling part ya kazi zake, hasa katika viewers YouTube na sehemu nyingine za kuuza mziki wake. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Unaweza ka drop down comment yako, ni nini umekiona kipya katika process za kuhustle kimuziki anazozitumia Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. I sign out, take care.